أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma baad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaingia kitabu kina cha kipya cha aqida, inaitwa Aqidatu Tahawiyya. Nasema tarjamatul Imamu Abu Jafar At-Tahawi rahimahullahu ta'ala. Hii ni tarjama Imamu Tahawi, Abu Jafar Tahawi. Anasema huwa Ahmad ibn Muhammad ibn Salamatun Abu Jafar At-Tahawi Al-Azdiyu Al-Hanafiyu Al-Misriyu, kwamba yeye ni Muhanafi na ametoka katika kabila la Azdiyu na ni Misri. Al-Imamu Muhaddith Al-Faqih, ni muhaddith pia na vile vile alikuwa ni mwanazuoni wa Islamic jurist, mambo ya fiqh. Ulida sana 239, alizaliwa miaka 239 Hijiria. Akhadha alilmu an 300 sheikh takriban, amechukua elimu yake kutoka kwa takriban mashekhe 300. Utaona elimu yake vile amesoma. Wabaraa bilhadith, na akabobea sana katika elimu ya hadithi. Bilfiqhi ala madhhabi Imam Abu Hanifa, na akabobea kwenye fiqhi pia katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa. Katika maimamu wanne Abu Hanifa, Malik, Shafi, Hanbal au maulama wa ahli sunna wal jamaa. Lahu tasanifu mutaaddida, anaye publication nyingi, tasanifu yani ameandika vitu vingi, vitabu vingi. Minha mushkila al-athar na wa maani al-athar, maana ya athar na matatizo ya athar. Amefariki tuufia rahimahullahu bimisri sana, amefariki Misri mwaka 321, 321 alhijri. Kwa anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Anasema qala alamat hujjatul islam Abu Jafar al-Waraqi at-Tahawi bimisri rahimahullah, anasema hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati, hii ni utaji wenye kubainisha aqida ahli sunnati wal jamaati, na jamaa ahli sunna wal jamaa, ala madhhabi fuqaha al-milla, juu ya madhehebu ya wanazuoni wa fiqh katika mila, yani Uislamu. Nao ni Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit al-Kufi, ambao ni Imamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit ambaye ni mtu wa Kufa, wa Abi Yusuf Yaqubu ibn Ibrahim al-Ansari, wa Abi Abdullah Muhammad ibn Hasan Shaybani ridwanullahi alayhim ajma'in, wama ya'taqiduna min usuli din, na yale wanayoitakidi katika mambo ya dini ya msingi, usulu din, wayadinuna bihi rabbil alamin, na ndio wameyafanya kwamba ndo dini yao kutoka huko kwa Mola wa ulimwengu. Hiki kitabu ameandika katika fomu ya number system, yani akida ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii nafikiri iko mpaka 134. Leo tutakwenda mpaka ya 40 inshallah. Na siku nitakuja kuzungumza uchambuzi wa namna waandishi wa vitabu wanaandikaje vitabu vyao. Utaona kuna uandishi tofauti tofauti, na si vitabu vya dini. Tutaangalia vitabu vya dini namna wanavyoandika na vitabu vya kizungu namna wanavyoandika, tutaona inshallah. Nitaamua kuiweka kama ni mada kando hiyo, lakini kama huyu sasa ametumia system ya namba, mwingine anaandika anatumia babu, abwab, alafu kuna fusul, alafu kuna mabhath, alafu kuna matlab.
Sasa ukitafuta equivalent ya Kiingereza, abwabu ni kama vile section, alafu fusul ndio inakuwa kama vile chapters, alafu almabahath ndio inakuwa kama vile topic, alafu matlab ndio inakuwa kama subtopics. Sasa hiyo tunasema ni equivalent kwa sababu uandishi wa watu wa zamani wa mambo ya dini wana fomati yao. Kwa mfano ukiangalia aqida, yani kitabu Tauhid ya Uthaymin, ni Uthaymin ama Al-Fawzani alivyoandika, ametumia fasl na ametumia babu na fasl, fusul na abwab, abwab ala fusul. Unaona? Kwa uchache wanasema kitabu unavyoandika, uandishi wa kitabu kwa uchache unaweza ukawa ukianza babu kitu fulani, katika babu ile kwa uchache itakuwa ina fasli, ina fasli mbili, na kila fasli kwa uchache itakuwa ina mabahathain, yani bab alafu faslu awwal, faslu thani. Kwenye faslu awwal kuna mabahath al-awwal na mabahath thani, na faslu ya pili kuna mabahath awwal na mabahath thani, na ile mabahath al-awwal ina matlabu al-awwal na matlabu thani, na ile mabhathi ya pili pia ina matlabu awwal na matlabu thani. Hiyo ndio namna uandishi. Sasa tutakuja kwa siku moja inshallah tukia kuzungumza masuala ya manhaji al-bahth al-ilmi, masuala ya research methodology. Nitaeleza research methodology kwanza, nitaifundisha research methodology ya kizungu tunavyosoma mashuleni university, alafu tutakuja kusoma hii ambao wanasoma katika masomo ya dini. Kuna mahali tunafanana na kuna mahali tunatofautiana. Lazima tujue wapi tunafanana, wapi tunatofautiana. Kwa mfano, kwa uchache sana, mambo ya msingi ya kutofautiana, vitabu vya dini unavyonukuu vya zamani ndio inakuwa ni bora, hususan kwa vitu kama ibada, fiqh, dini, vile ambavyo havibadiliki. Unavyorejea vya zamani ndio inakuwa fadhila, na kurejea vitabu vya sasa, wanazuoni wa sasa, kwa vitu vilivyozuka ambavyo havijazungumziwa huko nyuma ndio bora. Lakini katika masuala ya kizungu, reference unavyozitumia wanakuambia kuanzia sasa unarudi miaka 10 nyuma. Kwa maana nyingine, unavonukuu vitabu vya sasa ndio bora kuliko kunukuu vitabu vya zamani. Utanukuu vitabu vya zamani ikiwa haya yaliyotakiwa kusemwa hawa sasa hawajaandika, kiko kitabu cha zamani lakini kina faida sana na sasa hamna watu wengine wameandika. Ndio hiyo kwenye library wakiziweka wanaita ni grey literature. Grey literature ni vitabu vya zamani na vina faida, lakini hakuna publication mpya, second version ama third version zilizokuja baada yake ambazo zika update zile material. Tutakuja kuona inshallah tutakapokuja kusoma masuala ya research methodology. Anasema naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bitawfiqillah, tunasema kutoka kwenye tauhidi ya Mwenyezi Mungu kwa kuitakidi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tawfiq sasa kuna hidaya. Hidaya imegawanyika sehemu mbili, hidaya tawfiqi na hidaya takwinia. Hidaya tawfiqi na hidaya takwinia. Kwanza kwa ujumla, hidaya alkaun alafu na hidaya ash-shar'i. Hidayatul kaunia ni vile Mwenyezi Mungu anavyo guide viumbe kufanya vitu. Kwa mfano ndege kutengeneza viota, sisimizi kuchimba mashimo, wanaingia kwenye mashimo yao. Satellites hizi za juu zinavyotembea kwenye orbit zake, hizo ni hidayatul kaunia. Alafu kuna hidayatu tashri'ia. Hidayatu tashri'ia nayo imegawanyika sehemu mbili, uongofu wa kisheria, hidayatu tawfiq na hidayatu dalala ama tabligh. Hidayatu tawfiq hii hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hana, na kwenye aya ziko mbili, moja Mungu amemkatalia mtume na moja amemkubalia, akasema Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yashau ila siratil mustaqim, wewe huongozi umtakaye au umpendaye, lakini Mwenyezi Mungu ndo anamuongoza mtakaye katika njia iliyonyooka. Hii ni hidayati tawfiq, kwamba Mungu ametilia watu ilhamu na akawapa ile raghba na hiba ya kufanya, yani ile hirsi ya kufanya ibada mbalimbali. Hii ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Alafu hidayati tabligh ama ya dalala ambayo ni irshad, hii sasa mtume anayo. Wa innaka latahdi ila siratil mustaqim, huku Mungu amemkubalia, hakika wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Ni hidayati ya tabligh ama ya dalala, lakini hidayati ya tawfiq hiyo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema tunaitakidi hivyo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wahidun la sharika lahu, hakika Mungu ni mmoja. Namba moja anasema Mungu ni mmoja na hana mshirika. Na umoja tunaokusudia si wa namba, yani ni umoja kwa maana ya upweke, uniqueness. Umoja wake yenyewe ni abstract, si moja kama moja, nyuma yake kuna 0.5, mbele yake kuna mbili ya upweke. Wala shay'un wala shay'a mithluhu, na hakuna kitu kinafanana na Mwenyezi Mungu au mfano wake. Wala shay'un yu'jizuhu, wala hakuna kitu kinachoweza kuifanyia tajiz, yani kitu ambacho kinaweza kuletea ugumu katika kumfahamu Mungu au kuifanya isi Mungu asiweze kueleweka, hakuna. Au alfahmu wa idraku alkamili fahman, yani wala shay'in yu'jizuhu, hakuna pia kitu kinaweza kukamdiriki Mwenyezi Mungu kumfahamu ufahamu uliokamilika, hatuwezi. Sisi tunasoma majina yake na sifa zake tunamjua kwa hivyo, lakini kumdiriki, kumpasifu kama vile wewe unavyomfahamu mtoto wako, hapana. Anasema wala ilaha ghairu, na hakuna mola isipokuwa yeye, mwingine asikuwa yeye. Anasema qadimun, Mwenyezi Mungu ni wa tangu, kwa maana ai la awwalu lah, hana mwanzo, ni wa tangu pasi na kuwa na mwanzo. Bila ibtidai, qadimun bila ibtidai, ni wa mwanzo wa tangu bila kuwa na chanzo, yani hajaanzia mahali fulani. Daimun bila intihai, ni wa kudumu wa milele pasi na kuwa na mwisho. La yanfa wala yabid, anasema si mwenye kuisha wala yabid. Yabid anasema la yanqati'u bukauhu, haikatiki kuwepo kwake. Wala yakunu illa ma yurid, wala yakunu, na haiwi illa ma yurid, isipokuwa yale anayotaka. La tablughu al-awhamu, haimfikii al-awham, jamii wahm sabaqa dhihn, haimfikii mtu kwenye, yani huwezi fahamu yako haiwezi kumpasifu Mungu. Oh, Mungu ni huyu sasa, kama vile wanasema njiwa ni huyu njiwa, umempasifu macho, umemdhibiti macho yako, hapana. Wala tudriku al-awhamu, na via fahamu zetu haziwezi kumdiriki. Sisi tunatakiwa, ndio maana katika baadhi ya sifa zake unakataza kuzichambua, kwa sababu ametuumba sisi kwa kutupa akili ambayo ina limitation. Kwa kuwa yeye anatujua sisi kuliko sisi tunavyojua wenyewe, ndo akasema sasa hapa fanyeni taa tu, kutii na kufuata. Huku kwingine mzee akatumia afala taakilun, afala tadabbarun, afala kadha kadha, yale mambo ambayo akili yenu inaweza kucomprehend tumeruhusiwa, lakini kuhusiana na yeye utaona mlango wa tafakuri ya kumchambua yeye kama yeye, hapana, bali unamchambua kainati, vitu vilivyo katika heavens na earth unazichambua kwa kumjua yeye, lakini sio yeye kwa dhati yake, hapana. Wala yushibu al-anam, wala hafananishi na viumbe vyake. Hayun la yamutu, wa kuwa yuko hai na hafi. Qayyumun la yanam, qaimun binafsi muqimu lighairi, Ye mwenyewe amejisimama kwa nafsi yake na ni mwenye kuwasimamisha vilivyokuwa yeye, lakini sio kwamba kuna kitu kinamsimamisha yeye. Yeye mwenyewe kwa nafsi yake ni muqim na halali. Khaliqun bila haja, anaumba pasi na kuwa na haja. Sio kwamba amewaumba nyinyi wanadamu ili mumfanyie kazi, ana shida. Ndio maana akasema hataki kwetu sisi chakula wala sisi tusimlishe. Razikum bila mauna ama muana. Anatoa riziki pasi na alkafala, yani kalifishwe. Yeye mwenyewe ameamua kutoa riziki, hamna mtu amemwambia. Mumitu bila makhafa, ba'ithun bila mashaqa, anafisha pasi na kuhofu, anafufua pasi na uzito. Kwa hiyo wale makafiri walipokuwa nasema idha kunna turaban wa idhaman, tutakuwa tena tutarudisha katika khalqin jadid. Hiyo kwa Mwenyezi Mungu dhalika ala Allahi yasir, ni nyepesi sana. Ma zala bisifatihi qadiman qabla khalqi, Mwenyezi Mungu ni amebakia kuwa na sifa zake za tangu kabla ya kuumbwa. Kwa maana gani? Kabla khalqihi ay makhluqatihi. Kwa maana gani? Yani unavyosema Mwenyezi Mungu ni Khaliq, Mungu ameumba, sio kwamba ameumba ndo akapata hiyo jina ya kuitwa Khaliq. Alishakuwa ni Khaliq kabla ya kuumba. Raziq, sio kwamba amempa mtu fulani riziki ndo akaitwa mwenye kuruzuku. Alikuwa razik kabla hata ya kuruzuku. Kwa hiyo sifa zake ni za mwanzo kabla ya kuwepo matukio. Wewe sasa hivi ukiwa unasaidia sana, unatoa misaada, unabeba watu, mbebaji, msaidizi, mlinzi, umeitwa mlinzi baada ya kupewa kazi ya ulinzi. Mfugaji, umeitwa mfugaji baada ya kuanza kufuga wanyama. Lakini kabla ulikuwa mtoto hujawahi kuitwa mfugaji. Mungu sio hivyo. Mwenyezi Mungu ni Khaliq, ni Razik, ni Basirun, ni Samiun. So ameanza kusikia baada ya watu kuongea, ama ameanza kuona pale alipoanza kuona watu. Kwa hiyo mazala bisifatihi qadiman qabla khalqi lam yazdad bikaunihim, hawaongezeki kwa biwujudihim, kwa kuwepo kwao. Shay'an lam yakun qablahum min sifati, haiongezeki bikaunihim, kwa kuwepo kwao. Shay'an lam yakun qabluhu min sifati, yani Mwenyezi Mungu sifa zake haziongezeki. Yani tunasema Mwenyezi Mungu ana majina 99, mamiatun ila wahid, au ukichanganya majina na sifa zinavuka hizo ambazo tayari anazo haziongezeki, huwezi ukaziongeza, zinaitwa closed set. Open set ni zile ambazo vitu vinaweza kuongezeka. Closed set ni zile vitu vimefungika, uongezi. Wa kama kana bisifatin azaliya, na kama ambavyo ilivyokuwa katika sifa zake za tangu, kadhalika la yazalu alaiha abadia, hivyo ndivyo hajawacha kuwa yeye ni wa tangu. Anasema laisa ba'da khalqi khalqin istifada isma al-khaliq, hakuna baada ya kuumba uumbaji utakufaidisha neno al-khaliq. Wa bil ihdathi albariyatin istifada ismu albari, au kwa kuzuka albariya ni makhluqat, kwa kuzuka viumbe ikafidisha jina la albari. Albari yani anaoleta kitu from nothingness. Kwa hiyo hiyo jina hajaipata baada ya vitu kuzuka ndo akaitwa albari. No, yeye alikuwa albari utokea huko nyuma. Lahu maana rububiyati wala marbubu, ana sifa au ana sifa au ana maana ya ulezi, na si kwa sababu yeye ni mlezi. Sifa ya ulezi ilikuweko kabla yeye kulea. Wa maana al-khaliq wala makhluqi, na maana ya umba na si maana ya kiumbe. Au vile vile unaweza kusema na maana ya khaliq si kwa sababu ya kuumba, Wa kama annahu muhyi al-mauta ba'da ahya, na kana kwamba anafufua vilivyokufa baada ya kuwa hai. Anasema istahaka hadha al-ism qabla ihyaihi, alistahiki haya majina kabla ya kuwafanya wawe hai, kuwafufua. Kadhalika istahaka ismu al-khaliq qabla inshaihim, hivyo hivyo alistahiki jina ya kuitwa muumba kabla ya kuvianzisha hivyo vitu, kabla ya kuvileta hivyo viumbe hivyo vitu. Dhalika biannahu ala kulli shay'in qadir, hivyo ni kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye uwezo. Wa kullu shay'in ilayhi faqirun, na kila kitu kwake ni fakiri. Wa kullu amrin alayhi yasir, na kila amri kwake ni jepesi. La yahtaju ila shay'in, hahitaji kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na kitu chochote, ama hakuna kitu chochote kinaweza kufananishwa naye. Wa huwa as-sami'ul basir, naye ni msikivu ni muoni. Hii aya ina nafyu na ithbat. Laisa kamithlihi shay'un, hajafanana na kitu chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, ithbati hiyo sasa amethibitisha naye ni msikivu na muoni. Ameanza kusikia kabla ya kuwasikia watu kuongea wala viumbe. Ameanza kuona kabla ya kuanza kuona viumbe vyake. Kwa hiyo hapa amekataa kufanana na kitu, akasema anasikia, anaona. Maanaha as-sam'ihi wa basarihi laysa kamithlihi shay, kuona kwake na kusikia kwake hakufanana na kitu. Khalaqa al-khalqa biilmihi, ameumba viumbe kwa elimu yake. Wa qadara lahum aqdaran, na akakadiria wao makadirio. Wa daraba lahum ajalan, na akawapigia wao mifano. Walam yakhfa alayhi shay'un qabla an yakhluqahum, havimfishi kwake vitu kabla hajaviumba. Wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum, na akajua wao amiluna qabla an yakhluqahum, watakavyokuwa wanafanya kabla hajawaumba. Wa amarahum bitaatihi, akawaamrisha kwa kumtii yeye. Wanahahum an ma'siyatihi, na akawakataza kwa kumwasi yeye. Wa kullu shay'in ya'jiz bitaqdirihi wa mashi'atihi, na kila kitu yajri bitaqdirihi, inapita kwa makadirio yake na matakwa yake. Wa mashi'atuhu tanfidh, na mashia yake ni tanfidh.
Anasema kila kitu inapita kwa mashia yake na takdir, na mashia yake ni ya tanfidh. Tanfidh yani
Anasema kulli shay'in yajri bitaqdiri wa mashiyati mashiyatuhu tanfidh. Tanfidh bimaana mashiatu tanfidh bimaana, anasema mashiatu tanfidh, mashia yake si yenye kuisha, tantahi au tanfa. Kwa hiyo mashia ya Mwenyezi Mungu matakwa yake si yenye kukatika ama yenye kuisha ama yenye kumalizika. Anasema la mashiatan liibadi lilibadi illa ma shaa lahum, hakuna matakwa kwa waja wake isipokuwa yale aliyotaka kwao. Fama shaa lahum kana, aliyotakia wao waja wake ndio yanakuwa. Wama lam yasha lam yakun, na yale ambayo Mungu hajataka kwa waja wake hayawi. Yahdi man yasha, anawaongoza mtakaye. Wa yasimu wa yuafi, anawakinga na anawapa afya. Fadlan wa yudhillu man yasha, anawafanyia hiyo kwa fadhila na anawapoteza watakao. Wa yakhdhulu wa yabtali adlan, na anawafanyia mtihani kwa uadilifu wake. Wa kulluhum yatakallabuna fi mashiatihi, na haya yote yanabadilika badilika kwa mashia yake. Baina fadlihi wa adli, baina ya fadhila zake na adli. Yani anamuingiza mtu peponi, anamuingiza mtu peponi kwa fadhila zake, si kwa ibada yake. Na anapoingiza mtu motoni, Anamuingiza si kwa dhulma, biadli, kwa uadilifu wake. Wa huwa mutaalin anil izdadi wal andadi, naye iko mbali na mambo ya contradiction, kupingana, wal andadi, na mithal, kwa na mfano. La radda likadhaihi, hakuna mwenye kuirejesha kadhaa yake, wala muaqiba lihukmihi, na wala hakuna mwenye uwezo, la yaqdir ahadan an yaqiba hukmu bitaghyirin au ta'khir. Wala muaqiba lihukmi, hakuna mtu anaweza kubadilisha hukumu yake au kuchelewesha. Wala ghaliba li amri, wala hakuna mtu anaweza kushinda amri yake. Tumeamua leo tutakwenda mpaka inshallah mpaka ya 40. Sasa tuko ya 31. Anasema amana bidhalika kullihi, wameamini hayo yote yote. Wa aikana anna kulla min indi, na wamekuwa na yakini kwamba yote haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa inna Muhammadan abduhu almustafa, na hakika Muhammad ni mjumbe wake, ni mja wake na ni mteuliwa wake. Wa nabiyul mujtaba, na ni mtume aliyechaguliwa. Wa rasuluhu murtada, na ni mtume aliyoridhiwa. Wa innahu khatimul anbiyai, naye Muhammad ni mtume wa mwisho. Wa imamul atqiyai, na imamu wa wachamungu. Wa sayyidul mursalin, bwana waliotimilizwa. Wa habibu rabbil alamin, na kipenzi cha Mola wa ulimwengu. Wa kullu da'wa nubuwatin ba'da, na yeyote anayedai utume baada yake, faghiya wa ghawa, atakuwa amekwenda patupu na amekula hasara. Ghawa ni ghawghaw, vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo vinazungumzwa lakini havina mashiko ya. Anasema wa huwa mab'uthu ila amma, ametumwa kwa watu wote, aljinni wakafatan alwara bilhaqi walhuda wa binuri wa dhiyaa, ametumwa kwa watu wote majini na wanadamu. Wakafa alwara bilhaqi walhuda, kwa haki na uongofu, wa binuri wa dhiyaa, na kwa mwanga na nuru. Wa inna alqur'ana kalamullah, na kwa hakika si vingine Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu. Minhu bada bila kaifiyatin qawlan, kwake imeanza bila kaifia, bila hau vipi, qawlan, kwa maneno. Wa anzalahu ala rasulihi wahyan, na akamteremshia yeye kwa mtume wake hali ya kuwa ni revelation, wahi. Wasaddaqahu almu'minuna ala dhalika haqqan, na waumini wote wakasadikisha juu ya hilo kwamba Qur'an imeteremshwa ni kweli. Wa aiqanu annahu kalamullahi ta'ala bilhaqiqa, na wakawa na yakini kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba hayo maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Laysa bimakhluqin kalkalami albariya, na hayo maneno si makhluk, si viumbe kama maneno ya viumbe, kwa sababu kuna tofauti katika masuala ya aqida. Kuna wanaona kwamba kalamullahi ni makhluk. Hoja yao ya msingi wanaoitumia ni kwamba kila kitu isiyokuwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni Khaliq, na kitu chochote kilichokuja kisichokuwa yeye ni makhluk. Sasa wanasitwa kuelewa kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yuko naye tokea azal, katika yale maneno kuna baadhi akayaamua akayafanya Taurati, baadhi ya maneno akayaamua akayafanya Injili, na baadhi ya maneno akafanya Qur'an, na baadhi ya maneno akafanya Suhufi Ibrahima wa Musa. Hayo maneno alikuwa nayo ni kiasi ya kwamba ameamua tu muda fulani nitafanya Taurati, Injili, Zaburi na Qur'an. Sasa khilafu itakuja kilichoandikwa kwenye Qur'ani pale karatasi utasema ni makhluk, maneno ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hata ile uandishi si imeandikwa kwa Kiarabu, lakini si wamesikia sauti ya maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ndio wakaiandika kwa Kiarabu, ambayo Jibril alivyoleta amemsomea Mtume haijaandikwa. Sasa wengine wanaona mpaka ile kuandikwa ni makhluk kwa sababu kimezuka. Hapana, ile oral ilikuwepo, hii uandishi ilikuja juu ya karatasi imefuata ile oral, ni picture ya ile oral. Kwa hiyo hata ile maneno pia ni ya Mwenyezi Mungu.
Alafu karatasi ile ndio makhluk, karatasi, sababu karatasi ni kitu ambacho kimechukuliwa kikaandikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu juu yake. Kwa hiyo maneno ni ya Mwenyezi Mungu. Na kitu kingine cha kufanya tanbihi hapa, watu wanapotea wapi? Watu wanapotea, wanachukua maneno wanavyoangalia, kwa mfano Kiingereza ama Kiswahili ama Kiarabu, maneno yanatoka kwenye pulmonics inakuja inapita kwenye glottal, inatoka herufi kadhaa. Kwa hiyo wanasema inakuwa ni makhluk kwa sababu inapita zile process za kibinadamu. Ukipata maneno kama kwenye English affricate na fricative, maneno yanatoka kwenye pulmonic inablokiwa and then release with friction, inaachiwa kwa kukwaruza, ama inakuja kwenye glottal inapita oral, kama ile H, mdomo ukiwa wazi. Sasa wanasema maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu hayajapita kwenye viungo, maneno ya Mwenyezi Mungu hayajapita kwenye body, ni maneno yake mwenyewe kwa dhati yake ameamua yawe Qurani, maneno yake kadhaa ameamua yawe Injili, Taurati, na si maneno ya baria. Baria ina viumbe vinapita kwenye hizi, kwenye kifua, kwenye pua, kwenye mdomo. Inapopita kwenye pua tunapata nasalized sound, hurufu lisan. Inapita kwenye mdomo tunapata shafawia, bilabial letters. Inayopita kwenye ulimi, kugusa ulimi, dental, thanayatul ulya ama adna. Inayopita katika mdomo iko wazi round ama imefungwa full. Kwa hiyo hutafananishaje maneno ya binadamu na maneno ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ni uchache wa elimu kabisa. Anasema faman sami'ahu fazama annahu kalamu albashar faqad kafar, na yeyote atakayemsikia yeye akadhania kwamba Mwenyezi Mungu annahu kalamu albashar, hayo maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu ni kalamu ya viumbe, faqad kafar, hakika amekufuru. Anasema faqad kafar, anasema waqad dhammahu Allahu wa aba wa wa'ada bisakar. Anasema waqad dhammahu Allahu wa aba wa wa'ada bisakar. Anasema waqad dhammahu Allahu wa abahu, waqad dhammahu Allahu, yani Mwenyezi Mungu Allah anawakondem, anawalaumu, wa abahu, kwa kuwa anawalaumu kwa disapprovement, yani kama vile wasema wanawashangaa, yani wanavyoyasema kwa kutowakubalia. Waadahu bisakar, na anawaandalia adhabu ya motoni. Sakar ni katika ni asma'i nar, haithu qala ta'ala sauslihi saqar, watakuwa ni wenye kuingia moto wa Saqar. Surat al-Mudaththir aya 26. Falamma aw'ada Allahu bisaqar liman qala, pindi alipoahidi watu Mwenyezi Mungu kwa moto wa Saqar aliposema in hadha illa qawlul bashar, wakati aliposema maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno ya binadamu. Hapo ni Sura al-Mudaththir aya 25. Alimna wa aikana, tumejua na tumepata yakini annahu qawlu khaliqul bashar, kwamba hayo ni maneno ya muumba wa viumbe, wala yushbu qawlul bashar, na wala haifanani na maneno ya viumbe wake. Waman wasafa Allaha bima'na min maani albashar, na yeyote atakayemsifu Mwenyezi Mungu kwa maana ya kimaana viumbe, faqad kafara, atakuwa amekufuru. Faman absara hadha atabar, na nifumbia. Faman absara hadha atabara, atakayekuwa amezingatia haya, ameyaona haya na akazingatia. Wa ala mithli qawli alkufari inzajar, atakuwa yeye katika mfano wa makufar amejiweka mbali, amejiepusha. Kwa hiyo anasema kufari inzajara wa alima annahu bisifati laysa kalbashar, na akajua kwamba sifa za Mwenyezi Mungu si sawa na za viumbe. Anasema inzajar wa ala, anasema wa an mithli qawli al-kufari kafar, wa qawli al-kufari inzajar. Inzajar anasema irtadda wantaha ala al-fi'li shay'in ma, kwamba ni kitu kuisha Kwa kufanya kitendo fulani. Pia vile vile anasema anayekuwa waalima annahu bisifati laisa kalbashar, anayejua kwamba sifa ya Mwenyezi Mungu si kama viumbe. Wa ru'yati haqqin li ahli aljanna, hiyo ni ai ru'yati llahi ta'ala, na kumuona Mwenyezi Mungu kwa macho ya spiritual eyes, sio macho haya ya kidunia ambayo tutako, maana peponi watu mwili wetu tunabadilishwa, sio kama huu ambao tunatoka nao duniani. Ehe, wa ru'yati llahi haqqun li ahli aljanna, na kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki kwa watu wa peponi, bighairi ihatatin wala kaifia, pasi na kumuona ya kumdhibiti Mungu, yani ukampasivu shape yake ni hivi, wala kaifia, wala huwezi kusema kaifia. Kwa hiyo uoni tu, uta appreciate kwa alama atakayotudhihirishia kwake, lakini huwezi kumdiriki ukamzunguka au ukampasivu kama vile unavyoangalia labda kikombe. Kama nataka bihi kitabu rabbuna, kama ilipotaja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, wujuhun yawmaidhin, siku hiyo nyuso zitakuwa nadhira, zinamwelekea Mola wao, zinamuona Mola wao. Ila rabbiha nadhira, nadhira zitakuwa zinang'ara kielekea kumuona Mola wao. Watafsiru ala ma arada Allahu ta'ala wa alima, na kufasiri katika yale Mwenyezi Mungu ametaka, wa alimahu, na yale aliyofundisha. Wa kullu ma jaa fi dhalika min hadithin sahih, na haya yote yalikuja katika hadithi ya Mtume SAW salam ni sahihi. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad.